Awabariki tena watendee mambo mema. Kuja msomaji unisomee. Haleluya. Nataka tujifunze kitu kidogo tu sana, hata kama mnajua bado ni kuwakumbusha. Shalom. Si ni vizuri kuwakumbusha? Hata Paulo alikuwa anasema bado endelea kuwakumbusha hata kama mnajua. Nataka tujifunze kuhusu Holy Father. Holy Father. Fafa Mutheru ama Baba Baba Mtakatifu.
Mtakatifu.
Roho atukuzwe. Haleluya. Unajua tunajifunza kwa nini? Unajua kuna watu wengine wanasemanga ati Holy Father si ametabiriwa katika Biblia, wengine wanapinga, si ndivyo? Lakini sisi tuliona ya kwamba yeye mwenyewe alijitangaza, si ndivyo? Alijitangaza na akasema ni yeye na nini na nini. Lakini tutafuata Biblia ili Biblia itueleze ama ni yeye ama si yeye. Shalom. Shalom atukuzwe. Umejitayarisha? Tuko pamoja baba Jose? Shalom akudumishe. Haleluya. Haya, nataka unisomee katika kitabu cha Daniel 7 verse 8. Tunaanza hapo ili tuende tu pole pole ili muende mkielewa Pope ni nani ama Holy Father ni nani, ni mambo gani alibadilisha. Shalom. Ama ni aje, si ndivyo? Nisomee hapo kwa haraka msomaji. Nisomee tu kwa haraka. Daniel chapter 7 verse 8. Ya nini na kushida? Ni msomaji naambia hapa. Naona nini na mshida sana. Ama utamsaidia?
Saba ngapi?
Saba yake ya nane.
Nane inasema, nikaziangalia sana pembe zake, na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
Ehe. Ehe. Ndio? Ehe. Ehe.
Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu na kinywa kilichokuwa kinanena maneno makuu.
Ehe. Eh.
9.
Simamia hapo. Shalom. Sisi tunajua katika Danieli chapter 7 kuna wale wanyama wanne ambao walikuwa wameonekana na Danieli. Shalom. Na wanyama wanne tukasoma ya kwamba Biblia ikatueleza ni wafalme wanne ambao watakaotokea duniani. Tukaona wa kwanza alikuwa nani? Nebukadneza. Shalom. Nebukadneza aliyetawala kutoka 606 BC mpaka 538. Shalom.
Shalom.
Ni kwa sababu Nebukadneza mwenyewe tuliona mambo yenye alijitukuza, Elohim akamwambia utakula nyasi kama ng'ombe. Miaka 7 ikaisha. Wakati alisema Elohim ndio unafaa kutukuzwa, akakuja akarudisha ufalme wake. Shalom. Kutoka hapo vile alikufa sasa aliachia kijana wake alikuwa anaitwa Belshazzar. Belshazzar na yeye hakuona vile babake amefanywa. Alianza kufanya mambo ya usherati na kufanya mambo ambayo Elohim hakufurahia nayo. Shalom. Lakini tuliona ya kwamba ndio andiko lilikuja likasema, aliona mkono imeandika katika ukuta, Mene mene tekeli peres, ni kumaanisha ufalme wako umekomeshwa na wamepewa Wamedi na Wapersia. From that 538 mpaka 331 AD ikashukuliwa na wao Wapersia. Shalom. From 331 wakachukua wengine walikuwa wanaitwa the Greek. The Greek mwenye alikuwa anatawala alikuwa anaitwa Alexander the Great. Shalom. Kutoka hapo 331 mpaka 166 BC ndio Greek iliisha, wakaanzia Roman Empire. Shalom. Kutoka Roman Empire hata wakati wa Mesia kukuja alipata Roman Empire ikitawala. Hiyo time ilianza kuitwa Holy Roman Empire or Papacy Kingdom. Tuko pamoja? Ukisoma Mesia alipata hiyo ufalme. Ukisoma nisomee katika Luka 2. Nisomee katika Luka 2 ili sasa niingie katika point yangu. Naenda haraka ama nampeleka haraka? Unajua ni mambo mnajua, sio unataka kuguzia tu juu juu kidogo. Nisomee Luka 2 na nikitaka mkoa wasomaji wawili na naona uko Luka 2 yake ya kwanza tu.
Luka 2 tano. Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote ulimwengu.
Simamia hapo. Siku ile ati nini ilitoka watu, yani census ni Kaisari Augusto alisema ati watu wote wahesabiwe katika dunia yote.
Yote.
Shalom. Kama Israeli kulikuwa kama governor mwenye alikuwa mkubwa alikuwa anakaa huko Italy. Tuko pamoja? Ilikuwa inaitwa Holy Roman Empire or Papacy Kingdom. Tuko pamoja? Kutoka hapo ndio inaendelea mpaka sasa hii. Na ufalme wa nne ndio ulikuwa unatabiriwa hapa, tumesoma katika Danieli 7 verse 8. Ati ya kwamba alikuwa na pembe ngapi? 10. Kati ya hizo 10, tatu zikang'olewa, zikabaki 7. Kati hizo 7 kukamea kapembe kengine kana macho kama mwanadamu.
Mwanadamu.
Nako kananena maneno ya makufuru, kanatukana hata aliye juu. Shalom. Hiyo si tunajua. Ni Europe countries zenye zilikuwa kina France, England, Italy, na huyu mkubwa wao alikuwa anakaa wapi?
Huko Italy, Vatican. Shalom. Zilikuwa country 10 hizo: Ostrogoths, Vandals, Erur, France, England, hizo zote sita shida nikitaja zote nyinyi mnazielewa. Wakati mmoja Pope akakuwa ni yeye kiongozi wa dunia yote au hizo country 10, na ni mwenyewe mkubwa wa nini wa kanisa. Hao makantri tatu zikakatana na wao, zile ziling'olewa katika hizo 10. Ostrogoths, Vandals na Herul. Na ukikatana na mfalme utafanywa nini? Si utapigwa? Zikaondolewa. Na tunaona kuna kulimea kapepe kengine ambao kanena maneno makuu na ya makufuru ambayo ni ya kutukana nani? Kutoka hapo tuko pamoja. Verse 7:25 inasemaje? Sino mnajua mnyama ni mfalme. Hiyo sitaki shida ni kuwasomea katika Danieli 7 verse 7 verse 25. Mnyama si unajua ni mfalme. Hiyo ni 7 verse 17 Daniel ama 7 verse 23. Hebu soma hapo 7 verse 25 inasemaje?
Lakini mlitoka kwenda kuona nini?
7 Daniel 7 verse 25 soma kama mfika hapo.
Nasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Haya, simamia hapo. Atanena kinyume chake aliye juu, atadhoofisha watakatifu aliye juu, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu na kufanya nini? Kubadili majira na sheria. Shalom. Nataka tumchunguze sasa huyo ni nani? Tuko pamoja kutoka hapo. Shalom. Mesia atukuzwe. Haya, hebu nisomee katika Wakorintho wa kwanza 2 anzia yake ya kwanza. Sasa tumchunguze ni nani? Tuendelee hapo sasa. Kutoka hapo. Ni Wathesalonike wa kwanza 2 aya yake ya kwanza. Nisomee kwa haraka msomaji.
Wa kwanza nasema, maana ninyi wenyewe ndugu mwakuja kuingia kwetu kwenu, ya kwamba hakukuwa bure.
Wakorintho, unasoma Wathesalonike wa kwanza 2 aya yake ya kwanza.
Yeah.
Hebu soma wa pili. 2 aya yake ya kwanza.
Inasema, basi ndugu, tunakusihi kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Masihi
Shalom. Unasikia Paulo vile alikuwa anatuambia? Anatusihi kwa habari ya kuja kwake Yeshua Mesia
na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, ya kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo.
Ndio? Shalom. Mtu akikuja na nini? Na waraka wowote ama roho yote akuja tuambie siku ya Bwana Yeshua Mesia kukuja, ishakuja msifadhaishwe na roho yoyote, si ndivyo? Ama barua yoyote, ndio Biblia inatueleza. Hebu endelea.
Mtu yeyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haji usipokuja kwanza ule ukengeufu, ukafunika yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu.
Ati mtu yeyote ambaye yeyote atakayekuja asiwadanganye. Shalom. Asiwadanganye. Kwa sababu yule mwana wa uasi wa uharibifu atakuja kwanza ili naye Yeshua mwenye atakuja aseme ya kwamba mwana wa uharibifu amekuja mbele ya Yeshua Mesia, kama hajakuja huyo ni muo. Shalom. Yaani Yeshua Mesia mwenyewe ndiye anafaa kuja nyuma, si ndivyo? Kulingana na hiyo andiko. Mwenye atakuja aseme Yeshua Mesia ndiye anaanza kukuja, alafu sasa mnyama akuje, hiyo ni uo. Kwanza mnyama akuje afunuliwe ili sasa Yeshua Mesia aweze kukuja. Shalom, endelea. Mwana uharibifu afanyaga nini?
Nasema mtu yeyote asiwadanganye kwa njia yoyote, mara haiji isipokuja kwa kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpigamizi ajinuae nafsi yake ya juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Elohim, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ni Elohim.
Ndio. Ndio. Simamia hapo. Shalom. Huyo anaitwa mpiga Mesia. Shalom. Tuko pamoja? Ati anajinua kama yani kama yeye ni Elohim. Anaketi mpaka hekalu la Elohim, anajifanya yeye ni Elohim. Ni Elohim. Shalom. Ni nani huyo? Si unamjua? Mnamjua? Biblia itatueleza hapo tunamjua zaidi. Shalom. Nisomee katika Ezekiel 28 verse 1. Tuendelee sasa tukienda tukimjua. Shalom. Huyo mtu kwanza anakuja afunuliwe ili Yeshua Mesia naye afanye nini? Akuje. Shalom. Haya tuendelee, soma hapo 28.
Neno la Bwana likanijia tena kusema,
Huyo ni Ezekieli anasema neno la Bwana likanijia kusema.
mwanadamu, mwambie mkuu wa Tiro,
Mwambie mkuu wa Tiro.
Bwana Elohim asema hivi, kwa kuwa moyo wako umeinuka,
Anasemaje? Wewe moyo wako umeinuka. Huyu ndiye anaitwa mpinga Mesia. Moyo wako umeinuka.
nawe umesema, mimi ni Mungu,
Nawe umesema nini? Wewe umesema wewe mwenyewe unajifanya Elohim.
nami nimeketi katika kiti cha Mungu
Ati umeketi katika kiti cha Mungu kati ya bahari.
kati ya bahari, lakini u mwanadamu wala si Mungu.
Wewe ni mwanadamu lakini wewe si Mungu. Bahari inamaanishaje? Yaani hiyo inamaanisha katika unabii makutano, yaani mataifa yote. Shalom. Ndio inamaanisha hivyo. Kwa hivyo mfalme amekaa katika, yaani mfalme amekaa bado anatawala na ameketi katika hekalu, anasema yeye ndiye Mungu, lakini yeye si Mungu, ni nani? Hiyo ni mwanadamu. Mwanadamu. Shalom. Tutamuona huyu sasa anajitukuza, anajifanya ni Mungu, lakini yeye ni mwanadamu. Mwanadamu. Kitu wa kwanza huyo sasa alikuja, si mnajua mahali anakuanga? Huko Vatican Rome. Kitu wa kwanza anajifanya yeye ni Mungu. Kitu wa kwanza anajifanya ni Mungu kwa nini? Hebu nisomee katika ni Mathayo 23 verse 9. Shalom. Tuko pamoja? Tunataka tuone hiyo mambo anajifanya yeye ni Mungu. Ati huyo mnyama anena maneno kinyume chake aliye juu. Anazimu majira na sheria. Pia anatukana aliye juu sana. Shalom. Atukuzwe Elohim. Tuone, hebu nisomee 23 verse 3. Ati tunaona anajiita nani? Holy Father. Si ndivyo? Anajiita Baba Mtakatifu. Tutaona aje? Bwana hiyo ni kutukana Mungu na anaenda kinyume cha Mungu. Na yeye anajifanya Mungu. Shalom. Wamrithi tu hamwe. Wamutulisi. Tu hamwe. Wamrithi na tawabete kura nini? Shalom. Elohim atukuzwe. Soma ili tusikie.
Wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Mbona Biblia imetuambia tusiite mtu baba baba huku duniani na baba zetu tunamuita hivyo? Unajua Biblia ndio unasikianga Isaya anasemanga ni amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo. Ili ueleze ukisoma hapo au uende kwa amri. Mungu alituambia ati mheshimu baba yako na mama yako, na hapa ametuambia usimuite mtu baba. Hiyo ni kusema aje? Si unaona hutaelewa? Hebu inasema usiite mtu baba, lakini baba mgani? Nisomee katika John 17 verse 9. Nisomee verse 9. 17 verse 9 usome kwa haraka. Usimuite mtu baba. Shalom. Na ule tunaona anajiita nini? Holy Father. Soma hapo.
Mimi nawaombea hao, siuombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako. 10. Na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu.
Ndio.
Nami nimetukuzwa ndani yao.
17 verse, unasoma, soma 11. Soma 11, sorry. 17 verse 11. 17 verse 11. Soma hapo. Na wewe nitolee 15 Ufunuo verse 4.
Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hao wamo ulimwenguni, nami naja kwako.
Ndio.
Baba mtakatifu.
Unasikia? Unafaa kuita babako baba, lakini si baba mtakatifu. Huyu sasa anajiinua anaenda kinyume cha Mungu. Elohim anasema, ati Yahshua ni mwenyewe anasema Elohim ndiye anafaa kuitwa baba mtakatifu, ni baba yetu aje, alituzaa katika kiroho, si ndivyo? Aliumba Adamu tukaenda tukizaana hivyo. Kwa hivyo ni baba yetu wa kiroho, lakini kuna baba wa kimwili ambaye alituzaa kimwili. Shalom. Lakini ufai baba mtakatifu ufai kuita mtu hii. Hiyo Biblia imesema mwenye anafaa kuitwa mtakatifu ni nani? Elohim peke yake. Shalom. Soma hapo Ufunuo 15 verse 4.
15:4 inasema, ni nani aliyekucha, e Bwana,
Ni nani asiyekucha wewe Bwana?
Na kulitukuza jina lako?
Na kulitukuza jina lako?
Kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu.
Nani mtakatifu?
Elohim.
Elohim peke yake. Shalom. Simamia hapo. Ati nani asiyekucha wewe Bwana? Ati wewe ndiye mtakatifu peke yako? Elohim ndiye tunafaa kumuita baba mtakatifu. So huyu mnyama na yeye ama mfalme akakuja akasema yeye anajitukuza kama Mungu, anajiita baba mtakatifu. Kitu ya kwanza akakosea, si ndivyo? Hii ni ya kwanza. Tuko pamoja? Haya, ya pili, yeye ni mfalme ambaye anasimamia kanisa, si ndivyo? Mfalme mwenye anasimamia kanisa anafaa kukuaje? Nisomee katika Timotheo wa kwanza 3 aya yake ya kwanza. Tuendelee hapo sasa.
Timotheo wa kwanza 3 verse.
Ndio? Anzia kwanza aya ya kwanza.
Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Ni wa kwanza 2 ama 3. Wa kwanza 3. Timotheo wa kwanza aya ya 3.
Wa kwanza
Anzia 1.
Wa kwanza
3 3 chapter 3 verse 1.
Ni neno la kuaminiwa.
Shalom. Tunataka tuone aje sini ya kwanza tumeona alisema alijiita Holy Father, lakini hafai kujiita hivyo. Elohim ndiye Holy Father na ndiye mtakatifu. Mtakatifu hapo akakufuru Elohim, si ndivyo? Anaenda kinyume chake aliye juu. Haya, hii nyingine ni mkubwa wa kanisa, si ndivyo?
Ambaye anasimamia hata dunia yote. Ni ukweli? Haendelea, inasema aje?
Mtu akitaka kazi ya askofu,
Mtu akitaka the bishop, ukitaka kazi ya bishop unafanya nini?
atamani kazi njema.
Ni kazi njema unatamani.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
Askofu anafaa kuwa mtu asiyelaumika. Soma kwa haraka.
Mume wa mke mmoja,
Akuwe mume pia wa si mwanamke wa mume mmoja, mume wa mke mmoja.
mke mmoja, Mmoja.
Ya kwanza ameoa. Endelea chini.
Mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji,
Akuwe kiasi, busara, utaratibu, mkaribishaji, si wa kuzoelea ulevi, si ndivyo? Endelea.
Tatu, si mtu wa kuzoea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana wala asiwe mwenye
Si mpiga watu, bali awe mpole. Soma verse 5.
5 inasema, yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe, atalitunzaje kanisa la Elohim?
Shalom. Kwa hivyo uwe mume wa mke mmoja, na tena ikauliza aje kama na uwe na watoto, si ndivyo? Ndio imeeleza hivyo. Na tena ikasema ati kama una hao unawezaje kulitunza kanisa la Elohim aje? Si unaona? Naye akakuja akasema hakuna kufanya nini? Haezi oa, si ndivyo? Hiyo ni kinyume ya Elohim. Ni kinyume ya Elohim, si ndivyo? Natukana Elohim. Vile Elohim amesema naenda kinyume. Shalom. Haya, tuendelee. Tuendelee ama tusiendelee? Tuko pamoja? Shalom. Elohim atukuzwe. Haya, ya kwanza tunaendelea tu kumchambua, si ndivyo? Katika kofia yake inakuwa imeandikwa nini? Hapa juu jina yenye imeandikwa inaandikwa aje? Vicarius Filii Dei. Hiyo ni kumaanisha yeye ndiyo mwakilishi wa Mesia huku duniani. Shalom. Hiyo ni ukweli katika Biblia. Hiyo ndio inamaanisha hivyo. Yeye tunahesabu katika Romans number inakuja 666, nambari ya ile ya shetani. Shalom. Lakini sasa jina inamaanisha yeye ndiyo mwakilishi wa Mesia huku duniani. Ni ukweli ama ni uongo? Nisomee katika Yohana wa kwanza 5 aya yake ya 6. Msaidiane msomaji. Yohana wa kwanza 5 kuanzia 6. Inasemaje? Tuone ama ni mwakilishi wa Mesia huku duniani, si ndivyo? Ama ni muongo ama alikuwa anadanganya. Soma.
Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yashua Masihi.
Ndio?
Si katika maji tu, bali katika maji na katika damu.
Ndio?
7.
Ndio?
Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli.
Unasikia? Roho ndiye ashuhudiaye.
Kwa sababu Roho ndiye kweli. Kwa maana wako watatu washuhudiao
Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni. Kwanza msikie hiyo.
Mbinguni, Baba na Neno.
Ya kwanza ni Baba na Mesia na nani na nini nyingine?
Na Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu. Wanashuhudia nini? Wanawakilisha mbinguni. Shalom. Haya, na duniani teremka chini.
9. Kisha wako watatu washuhudiao duniani.
Bado kuna watatu wa duniani.
Roho na maji, na maji, na damu.
Kuna Roho, maji Na damu. Shalom. Zenye zinashuhudia huku ama zinawakilisha huku ni roho, maji na damu. Shalom. Maji inashuhudiaje? Maji inashuhudia kwamba umebatizwa. Shalom. Damu ya Mesia Yeshua. Ukiwa mwenye dhambi ukienda uamini Yeshua Mesia alikuja akakufa juu ya dhambi zangu, unatubu, unabatizwa. So hiyo damu ndio inawakilisha, na maji pia na nini, na pia unapokea Roho Mtakatifu. Yeye akajiita, hapa imeandikwa Vicarius Filii Dei, mwakilishi wa Mesia huku duniani. Lakini mwakilishi tumeona ni nini? Roho, maji na damu ya Mesia. Shalom. Akakuja akadaga. Shalom. Tulio hamwe. No tũrathiĩ na mbere. Tũthiĩ na mbere kana tũrũgamĩre hau? Tuendelee na mbere. Shalom. Mesia atukuzwe. Awabariki. Pia wadumishe. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja, tuendelee hivyo hivyo. Shalom. Lakini mfalme sasa, juu anafanya hizo mambo, ni mambo mingi anafanya, si ndivyo? Anapewa nguvu na nani? Nisomee katika Revelation ama Ufunuo 13 aya yake ya 4. Soma hapo tu. Soma hapo kwa haraka. Na wewe nifungulie Revelation 12 verse 9. Nisome hapo.
13 verse 4 inasema, wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake.
Simamia hapo. Wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyu mfalme nini? Uwezo. Shalom. Kwa hivyo joka ni nani? Soma hapo 12 verse 9 Revelation.
Verse 9 anasema, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani, aitwaye Ibilisi na Shetani.
Simamia hapo. Ati joka ni nani? Aitwaye Ibilisi na Shetani? Ni mwenyewe anapea nani? Pope. Holy Father ndiye anampea nguvu ili aende kinyume cha Elohim. Tuko pamoja? Na kiti cha shetani kimekalia huko Vatican. Ama mjuangi hivyo?
Vatican by the secret word, jinsi ya kiroho ni kumaanisha Mungu wa kifo. Hiyo ni kumaanisha unaona Rome, Holy Roman Empire ikipiga falme zote ilikuwa inachukua, yani zile miungu za watu wa mataifa wanapeleka huko. Juu inaitwa Vatican, the god of death. Tuko pamoja? Kiti ya shetani imekalia huko katika Ufunuo 2 aya yake ya 13. Tuko pamoja? Kwa hivyo huyo pope anaongozwa na shetani ili aende nini? Kinyume cha Elohim. Shalom? Tuko pamoja? Endelea soma hapo.
Napajua ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Ati napajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi ya shetani, naye walishika sana jina langu hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu aliyeuawa, hapo aketipo shetani. Sinasema hivyo? Shalom. Elohim atukuzwe. Antipa ni watu wenye walikuwa wanaitwa Antipope, Antipa, Antipope. Walikuwa mashahidi. Na kwa sababu wa mashahidi waliuawa wakiwa wapi? Huko Rumi. Na akina Petro waliuawa wapi? Nisomee katika Petro wa kwanza 5 aya yake ya 13. Shalom. Mashahidi wa Mesia waliuawa huko Vatican. Huko ndio waliuawa. Paulo aliuliwa wapi? Si alikatiwa kichwa huko? Petro aliuliwa wapi? Utasoma katika hiyo maandiko tumesema hapo Petro wa kwanza 5:13. Hebu nisomee hapo uone Petro akiandika barua yake alikuwa huko Vatican. Tuko pamoja? Hebu soma. Soma hapo. Petro wa kwanza 5 aya yake 13.
5. Verse 13 inasema, mwenzenu mteule hapa Babeli awasalimu.
Simamia hapo. Mwenzenu mteule awasalimu hapa Babeli. Roman ama Babeli ni kusemaje? Na Kiyahudi. Mchanganyiko. Shalom. Mchanganyiko. Tuko pamoja? Kwa hivyo shetani amepea Pope nguvu ili aweze kwenda kinyume cha Elohim. Shalom. Si ni mambo mingi ameenda. Akakuja akatoa akasema ya kwamba ati kunafaa kuwa na masisters au masista wasiolewe, kuna father wasioe. Katika Timotheo wa kwanza 4 aya yake ya kwanza, soma hapo inasemaje?
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
Roho anenaje? Wengine watajitenga na imani,
wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya shetani,
Na mafundisho ya mashetani,
kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe, wakiwauza watu wasioe, wakiwazuia watu wasioe, Wasioe.
Ndio. Wakiwazuia. Wakiwazuia watu wasifanye nini? Wasioe. Shalom, simamia hapo. Roho anena waziwazi siku za mwisho kutakuwa nyakati zenye hata kutakuja mambo, yaani manabii wa kudanganya na watu ambao watakuja kuhubiria watu wasifanye nini? Wasioe, wakadanganya watu, kukakuwa na masista na ma fathers. Shalom. Tuko pamoja? Tuhamwe. Wakakuja wakadanganya hizo mambo zote. Si mambo mingi walidanganya sana. Na hizo mambo, kitu ya kwanza ni kuja kuona, unajua popo akigundua kitu, unajua wanakuwa wameshikana na US. Akigundua kitu anaenda US wanapanga, alafu analetea countries zingine. Tuko pamoja? Soma katika 16 Revelation verse 13. Soma hapo inasemaje? Verse 13 inasemaje?
Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka, na katika kinywa cha yule mnyama, na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Zinatoka kwa shetani katika ufalme huo mnyama, Bado nabii wa uongo wanakuja wakidanganya watu.
14. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara, zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote.
Sikia, unasikia roho za mashetani zinatoka zikiendea wafalme wa ulimwengu wote. Zinaruka kama vyura. Ruka shura zilikuruka inaruka. Unajua inarukangaje? Wakipanga kitu, haya wanachukua ndege wanaruka Kenya. Wanakuja nasema ati Kenya kuna time Pope alikuwa amekuja akasema kukuwe na gay. Si ndivyo? Hii mambo mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke. Si alikuwa amekuja hivyo? Ni vile Uhuru alikataa. Mambo kama hizo, maroho za mashetani zilikuwa zimefanya kazi. Akifanya kitu anasema kukuwe na new world order. Anazunguka, anakuja hapa, anaenda kwa Arabu, huko kwa Waislamu anawaambia aje? Anaambia viongozi wao, tukuwe na kanisa moja ambalo litakuwa likiabudu siku moja ya Sunday, ikuwe siku moja ya kuabudu. Tuko pamoja? Anaenda hivyo. Yaani inaruka, kuruka, anaruka country, anakuja ingine, anakuja ingine. Juu hizo maroho zinafanana na vipi? Tuko pamoja? Anadanganya watu mambo mingi sana. Tuko pamoja eh? Shalom. Haleluya. Elohim awabariki. Haya, tuendelee kuona. Si unaona anakuja akidanganya watu? Haya, hata hiyo mambo Paulo alikuwa amesema katika Romans 1 verse 28. Hebu soma hapo inasemaje?
1:28.
Itafika siku ambayo
Na kama 1 verse 28.
Inasemaje?
Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Elohim aliwaacha wafuate akili zao Zisizofaa, wayafanya yasiyowapasa, wamejawa na udhalimu wa kila namna,
Ehe, endelea. Wamejawa na udhalimu wa kila namna. Juu walikataa kufuata Elohim, Elohim aliwaachili wafuate shetani sasa. Wakajawa na udhalimu. Endelea.
uovu na tamaa na ubaya,
Uovu, tamaa na nini? Na ubaya.
wamejawa na husuda, wamejawa na husuda na uuaji na fitina
Uuaji, fitina na mambo hizo zote. Endelea.
na hadhaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenyana, wenye kusingizia, wenye kumchukia Elohim,
Wania baya, kusengenyana, kusingizia, wenye wanashukia nani? Elohim. Elohim akisema hivyo wanafanya nini? Endelea.
Wenye jeuri, wenye kutakabali, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao.
Hebu enda 20, 25, soma tu hapo 25. 25, rudi nyuma hapo. 25 inasemaje?
Kwa maana walibadili uchafu,
Kwa maana walibadili uchafu.
Samahani, kwa maana walibadili kweli ya Elohim kwa uongo,
Unasikia? Walibadili kweli ya Elohim kwa uongo.
wakashujudia kiumbe na kukiabudu badala ya
Wakashujudia ki shetani kiumbe.
Na kukiabudu badala ya Muumba
Na mnakiabudu bado baada ya Elohim aliyetuumba.
anahimidiwa milele.
Endelea.
26. Hivyo Elohim aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili,
Unasikia? Hata Paulo alikuwa anatabiri wanawake wakafanya nini?
wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili.
Ya asili. Haya, endelea na wanaume nao.
Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili wakawakiana tamaa.
Haya, simamia hapo.
Wanaume
Shalom. Unaona sasa mfalme kama huyo anakuja anaongea mambo kama hiyo, Baba Jose. Hizi ni mbaya sana. Lesbian, mambo ya gay, hiyo si mambo mbaya sana. Gayism na mambo kama hizo. Mambo ya uasherati ambayo ilikuwa imetabiriwa hapo. Waliacha Elohim wakaenda kuabudu nani? Shetani, wanainamia shetani kuliko kuabudu nani? Elohim. Tuko pamoja. Ati anaketi hekalu la Elohim akifanya yeye ni Elohim lakini yeye si Elohim. Shalom. Ni ukweli sana anafanyanga hivyo. Anaendanga kama most wenye wanafuatanga huko, watu wanaendanga huko, kuna mahali anakuanga kwa kanyumba hivyo. Unaenda unasema unatubu dhambi zako. Unasema nilikuwa nimeiba, sijui nini, anakwambia enda nimekusamehe. Nimekusamehea. Nisomea katika Marko. Ni 7 verse 2 verse 7, 2 verse 7 inasemaje? Tuone kama mwanadamu anaweza kukusamehea dhambi. Tuko pamoja? Shalom.
Shalom.
Haleluya.
Amen.
Verse 7.
Inasemaje?
Mbona huyu anasema hivi?
Ati bwana huyo anasema hivi, mwenye kwa sasa kwa kanyumba anaambia watu wanataka kuwasamehea dhambi.
Anakufuru.
Anakufuru.
Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja ndiye Elohim?
Ati hakuna mtu mmoja anaweza samehea mwingine dhambi isipokuwa nani? Ukikosa unaenda mbele za Elohim, Elohim, nimekuja mbele zako, nimekusomea, nimefanya hivi na hivi, naomba tu nisamehe. Lakini hufai kwenda kwa mwanadamu. Huyo ninaambiwa anakaa katika hekalu. Unajua kwa katika hekalu. Akikuwa kwa hiyo kanyumba, anajifanya yeye ndiye Mungu lakini yeye si nani? Anasamehea watu dhambi na mambo kama hizo. Tuko pamoja? Wakakuja wakatengeneza mambo mingi ya kudanganya watu, wakabadili amri za Mungu, si ndivyo? Ya kwanza walibadilisha gani? Ya Sabato, si ndivyo? Amri ya 8 ilikuwa ya 4. Inakuwa katika Kutoka hiyo sita, amri ya walibadilisha ya pili na ya 4, si ndivyo?
Ya pili.
Ya pili walishukua ile ya 10 wakakuja wakaweka hapo. Ukisoma katika Catechism ni vile sina hapa. Wakakuja ile inasema hebu soma hapo katika Exodus ni 20 verse 2.
Wenye walifanya unajua ya pili ndio waliondoa. Sasa ya pili juu sasa ya tatu ndio ikakuja ya pili. Sasa ikifika ya 10 wanagawanisha mara mbili.
Nilikuwa nasema hivyo sasa. Ile ya 10 wanagawanya mara ya pili. Hebu soma Exodus 20 verse ni 3 ama? Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Verse 4, soma verse 4.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga
Unaona ni amri ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala majini chini ya dunia, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa yeye ni Elohim Baba yetu aliyefanya nini?
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala
Shalom. Tuwe hamwe. Tuko pamoja eh? So unajua walitoa kwa nini? Unajua ukienda most Catholic churches inakuanga na hizo masanamu Mary, hizo masanamu mingi ziko huko. Tuko pamoja? Ndio walitoa hiyo amri wakaweka hiyo ya 10 vile tunaelezwa hapa, wakabadili, yani wakatoa hiyo wakaweka ya 10 wakagawanisha mara mbili. Tuko pamoja? Wakatoa amri ya Sabato. Tuko pamoja? Wakaweka juu ya sun god. Unajua katika Rumi hizo mingu zote zinakuanga huko, ule Mungu anakuanga mkubwa sana ni sun god. Unaona? Na ndio Pope akiongea hapo inakuanga hapo juu.
Mahali anaongea huko St. Peter Basilica. Akiongea hapo kwa hiyo kadirisha, hiyo jua inakuanga hapo. Walibadilisha hiyo amri ya Elohim ya Sabbath juu yake juu ya sun god. Lakini catechism inaelezanga ati sisi ati tunaabudu Sunday ni kwa sababu nini? Ni siku ya kwanza ambaye nani? Ni siku ambayo nasema ni siku ambayo Kristo alifanya nini? Alifufuka. Ati wanasherehekea hiyo, lakini wanatoa Sabbath wanaweka hiyo. Lakini walikuwa wanaweka juu ya sun god. Katika Ezekiel 8:16 nikienda nikimalizia. 8:16 inasemaje? Shalom. Tuko pamoja. Si unaona vile walibadilisha mambo mingi sana. Wanaenda kinyume. Mungu anakuambia keti, yeye anakuambia simama. Enda, anakuambia wewe usiende. Soma inasemaje?
16 inasema,
Akanileta
akanileta mpaka
ua wa ndani wa nyumba,
ua wa ndani wa nyumba ya Bwana. Na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, katika kati ya ukumbi na madhabahu, Walikuwako watu kama 25.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wamelipa kisogo hekalu la Bwana.
Ndio.
Na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki.
Ndio.
Nao wanaliabudu jua na kuelekea upande wa mashariki.
Inasema hivi, akanileta mpaka ua wa ndani ya nyumba ya Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, nikaona wanaume kama 25 wamefanya nini? Wamelipa kisogo saidi ya nini? Shalom. Upande wa mashariki. Nao waliabudu jua wakinini? Wakiangalia upande wa mashariki. Yaani hiyo time ilikuwa ni walikuwa wanaabudu kwa sababu ya sun god. Si unaonanga kuna time ukiingia pale wanaendanga hivi. Ukikuja hapo unainama, na ukitoka unakuja pale unainama hivi bado. Unainama hivyo, lakini hiyo waliweka juu ya sun god, wakabadilisha mambo ya Mungu. Tuko pamoja? Wakabadilisha majira na sheria. Si ndivyo? Yesu unajua? Wakaweka, wakakuja wakaweka January, February, March, hizo zote zinaitwa Gregorian calendar. Hizo zote from January to December, hizo ni miungu ambayo walikuwa wanaabudu. Ndio tunaona kuna December 25, 25 zimekatazwa katika Biblia. Hiyo imekatazwa kabisa, hufai kwenda ukiwa Mesia. Mesia hakuzaliwa hii siku, si ndivyo? Na ukihesabu uone ni uongo. Ati naye malaika alienda kwa Mary mwezi wa ngapi? Wa sita. Hata tuseme ni June, tutumie Gregorian calendar, si ndivyo? Uhesabu miezi 9 inakuja June, July, August, September, October, November, December, January, February. Kwa hivyo